Za mashabiki na sasa tupo na shabiki wa timu ya APR ambao ni wenyeji wageni wa mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Ndugu yangu, habari ya jioni?
Nzuri kabisa ndugu yangu.
Pole na safari ya kutoka Rwanda mpaka Tanzania. Safari ilikuwaje na ulivyoingia Tanzania unajisikiaje?
Tumeisha poa, safari ilikuwa ndefu, tumepumzika. Sasa hivi tuko kamili kuingia uwanjani na kucheza na Azam.
Unaenda kukutana na Azam. Ni mabingwa tuseme ni washindi wa pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wewe sio kwamba ndio mara ya kwanza kuja Tanzania. Una matumaini yapi na kikosi chako cha APR kuwakabidhi Azam FC hapo baadaye?
Kwanza kwa jina APR ni timu kubwa kwa Azam. APR haya mashindano imeyazoea. Simba na Yanga ndio wanajua. Azam timu ndogo kwetu sisi. Ndio ni timu nzuri, masajili wachezaji wazuri. Hata APR pia tumesha nunua wachezaji kutoka nje. Wapo wachezaji wazuri, tuko tayari kukabiliana na Azam na kuifunga.
Tutegemee kuona mchezo wa aina gani kutoka kwa timu ya APR, ukisema kwamba APR ni timu kubwa kwa Azam FC ukiwacha Simba na Yanga, na kwenye michuano haya APR sio wageni, ni wenyeji wa michuano hii. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani, lakini pia matokeo ya aina gani?
Mimi nimekwambia tumetoka mbali, tumekuja kukamata pointi tatu hapa. Sisi Azam tunamfunga kwa sababu wao wanasema tuko na toto toto atotowelike kule kwao Zanzibar, lakini hapa kwa APR tulimkaribisha vizuri Kigali, anacheza na Rayon Sports na kawafunga Rayon Sports, lakini sio APR. APR sisi tutamfunga Azam hapa 2-1 wakijitahidi sana. Draw.
Kuna chochote cha kuzungumza kwa mchezo wa leo?
Mchezo leo sisi tunafunga, imekuwa tunafunga.
Pointi tatu muhimu nazitaka.
Lazima tunaondoka nazo hapa.